Msanii wa filamu Yvonne Cherrie maarufu Monalisa ameelezea maisha yake yalivyokuwa baada ya binti yake Sonia kukwama Ukraine kwa sababu ya vita vilivyotokana na Russia kuishambulia nchi hiyo, kubwa ikiwa ni Urusi kupinga Ukraine kujiunga na Jumuiya ya Kujihami ya Mataifa ya Magharibi (Nato). Baada ya kukwama kwa takribani wiki mbili Ukraine, akiwa miongoni mwa wanafunzi wa Tanzania wanaosoma Chuo cha Summy nchini humo. Hatimaye wiki iliyopita mtoto wa staa huyo Sonia alifanikiwa kuvuka mpaka na kuelekea nchini Hungary. Katika mahojiano na gazeti la Mwananchi, Monalisa ameelezea namna maisha yake yalivyokuwa magumu katika kipindi ambacho binti yake alikuwa amekwama nchini humo, huku mitandao ya nje ikiripoti kuwa hali inazidi kuwa mbaya. Ninamnukuu: "Kama mzazi, maisha yalikuwa magumu kiasi cha kuathiri mambo yote niliyokuwa nikiyafanya, ikiwamo kazi, kushindwa kula. Kutokana na kukosa hamu ya kula, nimepungua uzito wa mwili kilo 8 nzima. Kiukweli nilikuwa nikiishi kwa mawazo sana. Chakula wala sikukitamani. Nadhani hii ndio moja ya vitu vilivyochangia kunipunguza hata uzito wangu, kwani awali kabla ya sakata hili la vita nilikuwa nina kilo 76 na sasa ninazo 68." Hata hivyo, Monalisa amesema anashukuru kwa yote, kwani kila linalotokea lina sababu. Kikubwa mtoto wake katoka nchini humo salama. Pia amesema kutokana na misukosuko aliyopitia katika kipindi cha wiki mbili, ameamua kwanza akae nchini Hungary kwa mapumziko. Ninamnukuu: "Amepitia mambo mengi akiwa ana umri mdogo. Nimekubaliana naye acha abaki nchini Hungary apumzishe akili kuliko kuanza misukosuko ya kurudi nyumbani. Atulie kwanza. Ni mapema mno kujua ninataka Sonia asome nje au hapa nchini. Najipa muda kwanza, maana nilikuwa ninawaza mambo mengi moyoni mwangu wakati binti yangu akiwa katika ardhi yenye vita iliyotumia silaha kali yakiwemo makombora."